This is the interview you all been waiting for. Shout out to everybody who directed me to this interview. And this interview was 4 days ago when Juma Jux was receiving his Trace Music Award at the Best Male Artist in Tanzania. I don't know why it took so long for Wasafi to upload this interview. Anyways, I don't know, but let's go straight to the first question. Well, the question was, how does he feel being crowned as the best male artist in Tanzania?
Ni kweli tuzo ni kitu kizuri by the way, kwa sababu ni kama unafanya kitu afu unapata mtihani, na I mean unafanya kitu, unafanya mtihani na kupata majibu mazuri, inaonyesha ni jinsi gani umefanya. Mimi ni mtu ambaye naamini kila kitu kina muda wake. Najua kila kitu kwenye maisha kina muda, na muda wa Mungu ni muda sahihi. Inawezekana hiyo muda wote labda huu ndo muda wangu sasa hivi wa kufanya hivyo. Na mimi nina tuzo nyingi sana, sema mara nyingi nakuwa labda siendi kuzifuata au nini, lakini nina tuzo ambazo nimepata nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema siko kwenye hilo kundi la kusema wasanii ambao sitaki tuzo. Hakuna msanii ambaye hataki tuzo. Unajua, kwa sababu tuzo ni plaque yako ambayo inakuonyesha kitu ambacho umekifanya na nini, lakini pia sometimes tuzo sio kitu cha kukujaji wewe ni msanii mkali au sio mkali. Umeelewa? Ni chachu tu ya kuongeza nini. Yeah, that's it. It's a good feeling not only because nimeshinda, lakini inaonyesha kwamba tunaelekea pazuri. Trace Awards ni tuzo kubwa sana duniani. Kwa hiyo kama msanii wa Kitanzania kuonekana umefanya kitu kikubwa na wao wakakujua ni kitu kizuri kwetu na industry nzima kwa ujumla. Umenielewa? So nimejisikia vizuri na imenipa moyo zaidi kwamba tunaweza tukaendelea na kufanya vitu vikubwa zaidi. Yeah. Kiukweli mashabiki unajua siku zote ni watu ambao wanatusupport sisi, na mtu yote anakusupport anakuwa yeye mwenyewe binafsi ana machungu yake ambayo yapo. Mimi nawaelewa sana, hata mimi kuna vitu ambavyo navishabikia. Hata mimi sometimes kitu kikiwa chini ya kiwango kama mashabiki wangu waga naona sio poa, hata mimi naumia sana kama nafanya kitu kuna kiwango cha chini na wao kuumia. Kwa hiyo nawaelewa pia, lakini at the end of the day ya mambo yanatokea kama walivyo explain Trace hapa kwamba kwenye kula ilikuwa ni category ipo moja, lakini tuligongana na bahati nzuri alitokea msanii wa kike ambaye ni Nandy na wa kiume. So kutokana na Tanzania mara ya kwanza na vitu vilivyotokea ikabidi wafanye hivyo. Nadhani pale CEO kaelezea zaidi kwa undani. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi nashukuru, na nashukuru sana my in-laws from Nigeria pia. You guys are showing me a lot of love. Yeah, I appreciate sana na I promise siwezi nikawaangusha mashabiki wangu wa Tanzania, duniani na sehemu zote pia. Vitu viko vingi sana. Unajua this year kuna mambo mengi yanakuja, kuna collab nyingi kubwa zinakuja, kuna mambo makubwa ambayo sijawahi kufanya before yanakuja. Yeah, sisi ni wasanii unajua, kama tuna chemistry nzuri na watu wanatupenda kazi zetu, kwa nini tusiendelee kufanya muziki mzuri? Kwa hiyo kwa sababu we are doing this for the fans, if we can do good music. Diamond ni mtu ambaye ana kila siku ya Mungu anafanya vizuri, umenielewa? Ni msanii ambaye kila siku anaongeza fan base tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema kufanya kazi na yeye ni kitu kizuri, kwa sababu yeye kuna vitu kwangu anajifunza, mimi najifunza vitu kwake. Na mashabiki kama wanapenda sisi chemistry yetu, kwani tusiwape kazi nzuri? Yeah, kwa hiyo itakuwepo. Unajua umeanza mwaka nilikuwa na harusi, lakini bado sijamaliza, harusi inaendelea. Ya mwezi wa 4 tunaenda Nigeria for traditional wedding. Mwezi wa 5 tunarudi Dar es Salaam kwa big reception. Hata wewe kwenye harusi hujaje. Haiwezekani mimi nifanye harusi afu watu wasiwepo wote. So bado tunaendelea. Baada ya harusi we going back to the music. Na pia hata katikati ya harusi bado vitu vinaendelea. Kama nyimbo nimetoa Si Mimi is doing so nice, afanya numbers vizuri. So yeah, big plans are coming this year. Ni mtu ambaye nimeona naweza nikaishi naye kwenye maisha, na pia ni mtu ambaye nimeona nisipokuwa naye pia ni kitu ambacho kwangu kitakuwa sio kizuri. Umenielewa? All in all, unajua ndoa au ukiamua kuoa au uangalii kitu cha muda mfupi, unaangalia kitu cha muda mrefu. Mimi sikufichi, yani nilipofanya maamuzi ya kuoa hakuna mtu yote aliniambia chochote. Mimi mwenyewe tu nimejikuta yani nasema kwamba siwezi kumwachia huyu mwanamke aondoke kwenye maisha yangu. Huyu ndio mtu ambaye nataka kuishi naye. Ana kila kitu ambacho mimi nakitaka kwenye maisha. Everything. Yani kama Mungu alikuwa anasubiri tu kuna siku aniletee mtu ambaye ni nini. Vitu vingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu anilinde, naomba Mungu amlinde mke wangu, atulinde wote kwa ujumla kama familia. Lakini kuhusu kuoa ni maamuzi ambayo nilijikuta tu yanatokea kutokana na mazingira ambayo nipo. Sikutaka huyo mtu atoke nje ya maisha yangu.